Zikiwa zimepita siku 13 tangu kuzinduliwa kwa mafunzo ya wahudumu wa mabasi ya mikoani mnamo tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2024 yaliyozinduliwa na Mkuu wa Wilaya ya Ilala Mheshimiwa Edward Mpogolo akimwakilisha Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila. Wahudumu wa mabasi 20 waliweza kujiunga na kuanza mafunzo hayo yaliyofanyika ndani ya siku 7. Wawezeshaji kutoka taasisi mbalimbali zinazoshirikiana na chuo cha CBE walioshiriki katika kutoa mafunzo hayo wameelezea kwa ufupi juu ya mafunzo bora waliotoa kwa wahudumu wa mabasi na matarajio yao wanayotegemea kutoka kwa wahudumu hao baada ya mafunzo haya.
Mimi ni mkaguzi msaidizi wa polisi Faustina Ndunguru kutoka makao makuu ya kitengo cha usalama barabarani Tanzania. Leo niko mahali hapa kwa ajili ya kuweza kutoa elimu ya usalama barabarani kwa wahudumu wa magari ya abiria. Tumefundisha mambo mengi, mojawapo ikiwa ni wajibu wao katika kuhakikisha wanadhibiti ajali za barabarani, lakini huduma bora kwa mteja. Tumeweza kuwakumbusha mambo mbalimbali, hasa ukizingatia kwamba wao ni wasaidizi ndani ya vyombo vya usafiri na ndio ambao wako jirani kabisa na dereva, lakini pia na abiria wanaokuwa wamewachukua.
Naitwa Prosper Majario David, ni Station Sergeant wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Hivyo lengo letu kufika hapa ni kuwafundisha na kuelekeza vile vifaa muhimu vya kuweza kutumia wanapokuwa wamepata ajali. Aidha, kuna matukio ya magari kuwaka moto, kuna matukio mengi yanayohusiana na ajali. Kuwaka moto, tunawafundisha ni jinsi gani wataweza kukabiliana na moto huo kwenye vyombo vyao kwa kutumia vifaa vya kuzimia moto zikiwemo portable fire extinguisher na fire suppression system ambazo kwenye magari yao. Namba mbili, tunawafundisha namna gani watakavyoweza kufanya endapo watapata ajali, aidha kuanguka kwa gari au gari kupinduka. Baada ya mafunzo hayo, tunatarajia kwamba sasa shida hiyo iliyokuwepo kabla hawajapata mafunzo sasa inakwenda kupungua. Kwa hiyo changamoto za vyombo vya umma kuungua mara kwa mara zinakwenda kupungua, na hatimaye hawa hawa wanafunzi ndio watakuwa mabalozi wetu kwa upande wa usalama wa majanga ya moto wanapokuwa katika safari zao na utumishi wao kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Peter William Bongo, ni mkufunzi wa huduma ya kwanza ya msingi na huduma ya kwanza mchanganyiko kutoka Tanzania Red Cross Societies. Kwa sasa tupo pamoja na wenzetu wa CBE kwa ushirikiano na LATRA na wadau wengine kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wahudumu wa mabasi, wahudumu wa vyombo vya usafiri vinavyokwenda mkoani. Kwa darasa hili la awali kama pilot tumefanikiwa kuwajuza wenzetu kuhusiana na umuhimu wa huduma ya kwanza, lakini pia kuwafunza juu ya kanuni na miongozo kwa maana ya hatua ambazo mtoa huduma ya kwanza huwa anazifuata pindi anapokuwa anatoa huduma ya kwanza. Lakini pia tulipata nafasi ya kuwafunza namna ya kutoa huduma ya kwanza kwa watu wanaokumbwa na dharura mbalimbali, ikiwamo mtu ambaye amepoteza fahamu lakini anapumua, na yule ambaye amepoteza fahamu na akashindwa kupumua. Namna ya kutoa huduma ya kwanza kwa mtu ambaye amekumbwa na madhila labda ya kifua sumbufu, kiharusi na dharura nyinginezo. Kwa ujumla naweza kusema mafunzo ni mazuri na tunatarajia hawa watoa huduma katika mabasi haya yanayokwenda mkoani wataenda sasa kuwa vinara pale ambapo dharura zinatokea ama madhira yote yakiwakumba abiria ama wao wenyewe wawapo safarini. Tunatoa wito kwa watoa huduma wengine wote na kila mmoja kwa kuona haja ya kujifunza mafunzo haya yanayosimamiwa na CBE pamoja na sisi wadau wengine ili kuweza kuimarisha uelewa wao katika mambo mbalimbali. Asante sana.
Wakieleza juu ya manufaa na namna ambavyo mafunzo hayo yatawawezesha kutekeleza majukumu yao kiufasaha na kiutaalamu kulinganisha na hapo awali kabla ya mafunzo haya, wahudumu hao walieleza yafuatayo.
Naitwa Jacqueline Limo, ni mhudumu kutoka kampuni ya Nation Express, pia ni mwanafunzi wa chuo kikuu wa chuo cha CBE katika mafunzo ya hudumu kwa wahudumu wa mabasi yaendayo mikoani. Kwanza kabisa tunapenda kuwashukuru LATRA pamoja na chuo cha CBE kwa ajili ya mafunzo haya. Tumejifunza vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tunavichukulia kama mazoea. Mimi kama mhudumu niliyepata mafunzo, kwanza kabisa kabla sijaanza safari natakiwa kuhakikisha basi yangu ina vifaa vyote vya huduma ya kwanza pamoja na vifaa kwa ajili ya zimamoto. Vifaa vya huduma ya kwanza lazima nihakikishe kwamba nina first aid, na box ile la huduma ya kwanza ambalo litakuwa na vifaa vyote. Pia lazima nihakikishe kwamba fire extinguisher iko sawasawa, nikiwa namaanisha kwamba ni haijafunguliwa, haijatumika. Pia expire date yake iko vizuri, lakini pia imehifadhiwa katika mazingira mazuri na ya kuonekana, ambapo kama ikitokea tatizo abiria anaweza kaiona au mtu yeyote ili kuweza kuitumia. Vile vile katika swala la usalama pia lazima gari yangu iwe na vile vinyundo kwa ajili ya emergency. Mfano imetokea tatizo la moto, abiria anaweza akatumia vinyundo vile kuvunja vioo kwa ajili ya kuweza kupata sehemu ya kutokea. Wamiliki wa makampuni mengine, pia wahudumu wa mabasi mengine, tujitahidi kuhudhuria mafunzo haya, kwani yanatusaidia sana kuwa bora, kutufanya na sisi tumetambulika katika jamii kwamba kazi ya wahudumu wa mabasi ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Hivyo tunapenda kuendelea kuwasihi waweze kufika chuoni CBE kwa ajili ya mafunzo haya, waweze kusafiri wakiwa salama wao pamoja na abiria yao, lakini vile vile kuhakikisha mali ya mmiliki wa mabasi lao litakuwa liko salama.
Kupitia mafunzo haya ya wahudumu ndani ya mabasi, aisee, tumejifunza vitu vingi sana. Kwanza kabisa tumejifunza namna gani ambavyo tunaweza tukamhudumia mteja, kumpa huduma bora, lakini pia tumejifunza namna gani ambavyo tunaweza tukajiepuka na majanga ya dharura ambayo yanaweza kutokea katikati ya safari. Lakini pia tumejifunza namna gani ambavyo abiria wetu wanatakiwa wapewe elimu ya kuhakikisha ya kwamba kutokana na uhitaji namna gani ya kuwahudumia. Kwanza nitoe wito, kwa kweli mhudumu ambaye hajapitia mafunzo hawezi kulingana kabisa na mhudumu ambaye amepitia mafunzo. Kwa hiyo nashauri watu wote, wahudumu wote pamoja na wasimamizi wa wahudumu ambao bado hawajaja kupata mafunzo, basi waweze kufika na kupata mafunzo kwa sababu yatawasaidia kuimarika kutoka katika hapo walipo kwenda katika daraja la juu zaidi.